As Borana and Meru communities clashed along the Meru-Isiolo border. Led by the Upper Eastern Region Chairperson, Bishop Catherine Mutua, the council urged the communities living at the border of Isiolo and Meru counties to live together in harmony and embrace peace amongst themselves. They said they will work with stakeholders and security agencies to ensure the conflict being witnessed along that border is addressed.
Waliuawa na ripoti ikapigwa na wengine na mwili ukabaki kule, mwingine akapelekwa hospitali. Wale wale walifanya hivyo hivyo tu, wakakuja wakapiga watu wengine, wakaua, wakachoma manyumba, wakapiga watu wengine marisasi.
Na mali
Muda hiyo yote ripoti ilikuwa imepeanwa. Mimi asubuhi nilikuwa mbali, nikaambiwa, nilikuwa nimeenda kuzika anti yangu, nikatuma Mark PA wangu akuje hapa aone kuna kaa namna gani. Alipofika hapa akaniambia amefukuzwa na in charge wa hii station tuko.
We are, however, greatly saddened at the violent conflict that erupted this morning along the Isiolo-Meru border, where tens of lives were lost, property destroyed. We pass our deep condolences to the affected families, even as we call on the security agencies to do all they can to restore peace. We have also put in place a team to consult with the leaders in the affected area to identify and resolve the issues of contention.